Habari yako, karibu na usubscribe katika chaneli yangu uweze kupata ujumbe pamoja na simulizi za kusisimua. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Leo nataka nikupe ujumbe mmoja. Katika haya maisha, usimnyoshee mtu kidole. Kumbuka tu kwamba unapomnyoshea mtu kidole, vidole vitatu vinakuangalia wewe. Yapo mambo mengi sana ambapo mara nyingi watu wamekuwa wakinyosheana vidole, ikiwemo katika maisha ya kawaida. Mwingine kwa sababu yeye kafanikiwa, ana maisha mazuri, basi atapenda kumnyooshea kidole yule ambaye hajafanikiwa, huku akisema kwamba yule hawezi chochote, hawezi kuwa na maisha mazuri, ataishia vile vile. Na unasahau kwamba katika maisha kuna kupanda na kushuka. Yawezekana wewe ambaye umefanikiwa leo ukashuka kabisa, alafu yule ambaye ulikuwa unamcheka na kumnyooshea kidole akapanda na kuwa katika sehemu nzuri. Mbali na hivyo, kuna vitu vingi tu. Yawezekana Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni kijana mzuri, amekupa kila aina ya sifa, una umbo zuri, una sura nzuri, lakini ukaanza kumnyooshea kidole mwingine ambaye naye Mwenyezi Mungu amemuumba pia kwa mfano wake kama wewe ambavyo umeumbwa. Mwisho wa siku ukaanza kumnyooshea mtu mwingine kidole na kuanza kusema, oh, yule umbo lake baya, ana sura mbaya, rangi yake mbaya. Yaani ukaanza kumdadavua jinsi alivyo kwa sababu tu wewe unasifiwa na watu ukipita barabarani kwamba ni mrembo ama sijui mzuri, au mwenyewe unajiona mzuri, hivyo unaamua kunyooshea watu wengine vidole na kuwaona wao ni wabaya. Sio kitu kizuri, kwa sababu hujafa hujaumbika. Yawezekana leo unajiona umekamilika, kila kitu kiko sawa, kesho kesho kutwa huwezi ukajua. Ni sawa sana yule mtu ambaye anajiona anatembea vizuri, ana mikono yote, macho yanaona vizuri, kila kitu unajiona uko sawa, unaona, alafu ukamnyoshea kidole mwingine ambaye ni mlemavu, kwa sababu umemuona ana ulemavu wa kiungo kimojawapo, ukaanza kumzungumzia vibaya, oh, yule kwanza mguu wake umepinda, hana mkono mmoja, sijui amekaa vipi. Sio kitu kizuri kabisa. Katika haya maisha usipende kufanya kitu ambacho hata wewe usingependa kufanyiwa. Umefanikiwa kupata kazi, mshukuru Mungu. Muombee pia na yule ambaye hana kazi afanikiwe kupata kazi. Una mafanikio katika biashara zako, Mungu amekujalia maisha yako ni mazuri, usimnyoshie mwenzio kidole na kumcheka kwamba yule yupo tu hana kazi yoyote. Haujui lini na yeye atafanikiwa jamani. Kwa hiyo haya maisha kwanza binadamu tunategemeana. Yawezekana leo unaniona mimi sikufai katika lolote lile, lakini kesho kesho kutwa nikakusaidia kwa namna moja au nyingine, hata kama sio pesa. Huwezi ukajua binadamu mnakutana wapi na mtasaidiana kwenye vitu gani. Usimdharau mwenzio kwa kumnyoshea kidole kwamba yeye hafai, wewe unafaa. Unaona, binadamu hatujakamilika. Wakati mwingine mtu unateleza tu na kuongea maneno ya ajabu ajabu. Ni muhimu sana kujitambua ili usifanye kitu ambacho sio sahihi. Wakati mwingine ni vyema kujifunza kutokana na makosa. Mambo haya yanawatokea watu wengi sana. Sasa usitaki kufanya kile ambacho unaona mtu anakifanya ni kibaya na wewe unaiga unakifanya. Fanya kile kitu ambacho ni sahihi na utafanikiwa sana katika maisha yako. Ni hilo tu katika sehemu ya kwanza ya kile ambacho nazungumzia katika ujumbe wa usimnyoshee mtu kidole. Kuna mengi sana ya kuzungumzia katika upande huu, tutazungumza wakati mwingine. Karibu na usubscribe katika chaneli yangu ya Adelakavishe upate ujumbe mbalimbali na simulizi za kusisimua. Hivi karibuni tunaanza simulizi mpya nzuri ya dada ambayo ni inazungumzia duara la mapenzi. Kwa hiyo usikose kuisikiliza simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja.